Ninachokueleza hivi mfano, jana kwa kina Mwanaidi kumefariki mtu, alafu kumeletwa kadi ya mchango kwetu.
Ndio, ndio,
Juzi kati kulifariki kule wakina Juma kule, tukapeleka mchango.
ndio.
Yaani huu mwaka mzima kuna fariki watu, sisi ndio tunapeleka mchango. Siku watu kufariki mtu. Nashangaa kwa nini sisi tufariki?
God have mercy upon us.
Sisi tunataka watu wafariki, hata babangu mamangu afariki, nipeleke mchango, watu watuletee mchango tuomoke.
Sasa mwanangu vipi? Yaani wewe kwanzia tumekuja hapo umenyamaza tu kushika tama sio huku huku huku. Kwani vipi leo?
Hii jamaa wangu nachokota kukwambia. Sasa kila ninavyopiga kile kitu changu hivi hivi hivi, mambo hayaendi, yaani hayaendi, mambo yangu hayaendi kabisa, sio siri yani.
Eti mambo hayaendi.
Yaani naona kama nuksi sio nuksi.
Mm.
Inafika muda mwingine naanza kujiuliza kama ile nyimbo ya pawa pawa kama iliimbiwa mimi. Aibiwa pawa.
Sikiza, acha nikwambie kitu kaka. Wakati mwingine ukiona mambo hayaendi, unaachana na yale mambo pale, wewe unaenda zako. Kwani hujaisikia kauli?
Hapo sasa kwenye kuacha mambo afu unaenda.
Mm.
How about the living things zitaenda vipi without mambo?
Ah, sawa. Tuwekane hivi. Ulikuwa unatakaje?
Kikweli mimi hapo hivi.
Mm.
Yaani hata ningepata mtaalamu hivi, mtaalamu mtu mwenye anajua kumantala, mantala.
Mm. Mm.
Shida sasa wataalamu wengi ni wakoni, yaani ni wakoni.
Wewe unamaanisha mganga?
Exactly.
Sasa mganga ulikuwa unataka kusaidiaje?
Anyoshe mambo, yani anyoroke kama rula.
Ah. Kwa hiyo unataka mganga akusaidie mambo yako yanyooke.
Exactly. Sasa naona sasa mweza kujaa kwenye rafu yangu, najaa kwenye ramali.
Mm.
Hivyo hivyo sasa ndio nataka kusaidika.
Kuna umri gani sasa lakini?
Mimi nina miaka 32.
Sasa labda nikuulize kwa mganga, ulikuwa unataka mke, ulikuwa unataka pesa ama ulikuwa unataka kazi?
Sasa hapo sisiri yangu. Yaani mimi ninachokwambia mambo yangu sasa hayaendi kabisa. Yaani kila nikipiga, yani nikipiga hivi nagonga chini na furaha juu. Nikipiga hivi nagonga chini na furaha juu. Yaani hivyo nataka ni ibidi nisafishe nyota, yaani ile nyota yangu ing'are, yaani ile.
Sasa tufanye mimi nitakusaidia. Kuna mtaalamu ambaye namjua. Lakini sasa niambie unataka nini? Hivyo tu. Mimi nitakusaidia.
Oh, basi.
Mm.
Sasa mtaalamu shega.
Mm.
Fanya muamala nionaye naye.
Mm.
Hapo po mtaalamu kama ni rafiki yako atakueleza kenye mimi nataka.
Mm. Kwa hiyo sasa wewe huwezi niambia kwamba unataka nini?
Naweza kueleza lakini sasa shida moja unaweza kaenda kapayuka kwa watu wengine.
Ah, siwezi kwani wewe kwani tumekuwa marafiki? Si tumekuwa marafiki kuanzia kitambo sana. Sasa.
Kweli, unajua mimi shida yangu inanisumbua nini?
Mm. Mm.
Mimi yani kwetu tuko na shida kwenye familia.
Kwa boma pale.
Ni kwa boma sasa.
Ehe.
Nataka itengeneze hiyo boma.
Sasa boma iko na shida gani? Si mimi naona nyote mko sawa, familia iko na afya, eh?
Sasa hapo jamaa nang'ang'ania.
Mzee ako sawa pale, shida inatokea wapi?
Hapo nang'ang'ania. Ah, sisi tunaenda wote kule.
Ehe.
Utasikia kinaendeleza mtaalamu.
Ah.
Yaani hapa tutoke gugu mpaka hapo kwa mtaalamu.
Mm. Mm.
Bora sio wale kula chuma wale.
Mm.
Sio wale kula chuma.
Mm.
Mtaalamu kweli. Yaani akipiga mambo anaenda kisokolo bwini, yaani mambo yananyoka kweli ile ile ile.
Ah. Tufanye hivi eh? Unajua kwa mtaalamu huwezi enda bila eh.
Sasa mpa. Ah, kweli sasa ni tia hela hapo kweli.
Mm.
Sasa mpa sio shida, mimi kwangu zipo.
Niko uko nayo.
Zipo. Yaani ninazo, mimi tajiri vile vile sasa kusema tu kama vile nimevaa kodi.
Mm.
Hii kodi bei ghali, tajiri.
Hizi una
Ah, chana nayo, chana nayo, mimi tajiri.
mm. Kwa hiyo sasa nikupeleke kwa mtaalamu.
Twende.
Sahihi.
Let's go. Yaani tuamke.
Kwa hivyo nikifika pale ndo nitajua kwamba unataka nini.
Utajua kabisa. Cha msingi hao ananyosha kweli. Yaani mambo yananyoka nanyoka kapishi la pilau vile inavyopikwaga.
Mm. Sasa na mimi unanipangaje? Sababu mimi sitaki mambo aibu, ukakupeleka kule alafu kana ukazingua.
Wewe hautaanguka.
Masharti utaweza?
Masharti mambo madogo tu ya kuleta jogoo mweusi na kuku nyeupe, unashinda vipi jamani? Mambo yangu kawaida. Huku tunazo nyingi, hata bata akitaka tabata namletea.
Blaza nikuulize, unaweza lala naye? Unaweza lala na nyoka?
Hapo kulala na nyoka nategemea na lala naye vipi. Kama kulala na kitanda kimoja fresh.
Mm.
Mambo baridi. Hii cha msingi ni mambo yangu nyoke fresh.
Alafu nikuulize, unaweza lala ndani ya jeneza kila siku?
Jamangu, acha kunitia mikwala. Wewe tufanye hivi, twende kwanza kwa mtaalamu. Unaweza sema hivyo mambo yote hayo.
Mm.
Nikafikiri kule hivi nikaambiwa tu leta kifaranga cha kuku.
Mm.
Unaona?
Mm.
Nikaambiwa leta milioni 20, hata milioni.
Wanangu, usione watu wanaendesha magari huku nje ukadhani kwamba eti wamepambana wafanya nini. Mwanangu, masharti utaweza?
Mimi nitaweza, mimi mtu wa kiume na kaza.
Utaweza.
Mimi nina kaza. Alafu unajua friji langu linaganda vile vile.
Utaweza.
Naweza wili.
Twende.
Let's go.
Twende.
Twende.
Mganga wangu magizerecho, mganga wangu mganga wangu sema gizerecho, mganga wangu mganga wangu, ingia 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 mjukuu, ingia ingia Mganga wangu makizerejo, mganga wangu mganga wangu makizerejo, mganga wangu mganga. Karibuni, karibuni kwa mganga, kwa mganga, kwa mganga mzee Majivu. Karibuni, karibuni wajukuu zangu, karibuni.
Sasa kaka, yule mganga ambaye nilikuwa nakueleza ndo huyo hapa, anaitwa mganga Majivu eh? Ndo huyo hapa.
Mganga, mimi kilichonileta hapa
Tia hela, usiongeongee, tia hela.
Sasa wanasema
Tia hela, tia hela, weka chini kwa kilinge ya mzee Majivu.
Sasa mtaalam,
Subiri, usiwe na haraka, mizimu itasimulia. Subiri. No, haleluya. Kuja upesi upesi, utatua shida. Wow. Kuna shida. Sumulia kijana, mizimu imekuona, imerizia kusema shida zako. Zungumza kijana, na kusikiliza.
Sasa mtaalam,
Usiogope, ndio nakusikiliza babu.
Mi kilichonileta hapa mimi mtaalam, Sisi kwetu sisi tuna shida, yaani ninachokueleza hivi mfano, Jana kwa kina Mwanaidi kumefariki mtu, Alafu kumeletwa kadi ya mchango kwetu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Juzi kati kulifariki kule wakina Juma kule, Tukapeleka mchango.
Ndio.
Yaani huu mwaka mzima kuna fariki watu, sisi ndio tunapeleka mchango, si kwetu kufariki mtu. Nachoshangaa kwa nini sisi tufariki?
God have mercy upon us.
Sisi tunataka watu wafariki, hata babangu mamangu afariki, nipeleke mchango, watu watuletee mchango tuomoke.
Babu, babu, nimeona tatizo lako, unayezuia ni wewe babu.
Sasa mimi nazuia kivipi? Nimekuwa Israeli, nimekuwa mwana Yusufu, mwana Yakobo, wale wakamko.
God have mercy upon us.
Ah, mganga hapo unazingua. Mimi nazuia kivipi hapo? Mimi nazuiaje sasa?
Babu, ni wewe unazuia. Babu, mizimu imenambia babu, wewe unatakiwa uwe wa kwanza kufa ili familia yenu ndivyo muendelee kufa. Kwa hivyo babu, wewe unatakiwa wewe babu uanze kufa wewe mwanzo. Sasa babu, cha kutakiwa kufanya hapa babu, mimi nitakupea dawa ambayo babu, hiyo dawa nikikupea babu, ukienda kutumia utakufa na familia yenu mtapata mchango. Acha babu nichukue dawa.
Jesus!
Kijana amekimbia.
Jesus.
Ati mimi ndio nilikufa mimi.
God have mercy upon us.